Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kwa nini msanii akitoka kwenye lebo anaongea vitu vingi sana?
Unajua zamani walikuwa wanaogopa, lakini toka mimi nianze kuwa naongea sasa. Unajua mapinduzi au revolution inategemea, inaweza ikatake one day mkapindua, inaweza ikatake one week mkapindua, one month, mwezi mzima mkapindua, inaweza ikatake mwaka mkapindua, inaweza mkatake many years ndo mkaja mkashinda. Kwa mapinduzi yangu, revolution yangu kwenye mziki, nilikuwa naongea watu walikuwa wanielewe, na watu viongozi serikalini, watu mitaani wanasema mbona unaongea peke yako, hao wamekaa kimya? Ni kwa sababu walikuwa waoga, walikuwa na roho ya hofu. Na wasanii mimi nilikuwa nakutana nao mitaani, unatutetea sana kaka, unaambia nyie tulieni tu, huu ni msalaba wangu. Ndio maana hata Yesu wakati amekamatwa aliwaambia kina Petro, huu ni msalaba wangu, rudisha upanga, usiwapige hawa, acha nitimize jukumu nilogewa na nani? Na Baba. Ndio Yesu akaenda kubeba msalaba mpaka akatundikwa kafa. Siku ya tatu akafufuka. Siku ya tatu akafufuka juu. Akawakuta mitume wako kwenye hekalu wamejikunyata hivi, wana hofu kwamba na wao watakuja kufanya nini? Kuchukuliwa wakateswa kama Yesu. Yesu ndo akawatokea akaambia, ni mimi nimefufuka kama nilivyowaambia, ila nawaachieni Roho Mtakatifu, nendeni mkanene kwa lugha mkahubiri Injili. Ndio Petro akaenda pale Vatican Roma, ndio akasimikwa kanisa pale, ndio Yesu akapaa kurudi mbinguni. Kwa hiyo mimi niliubeba msalaba, sikutaka huu msalaba nimshirikishe Rayvanny sababu ni muoga kama alivyokuwa mitume. Sikutaka huu msalaba nimshirikishe Baraka, sikutaka huu msalaba nimshirikishe Lady Jaydee.
Jine.
Ushanielewa? Yoyote ile sikutaka, kwa sababu ni waoga. Na ndio maana kipindi cha nyuma kabisa studio zote ziliambiwa ukimrekodi Dudubaya hatutapiga nyimbo zote unazozirekodi. Maproducer wote walikuwa wanaogopa kunirekodi. Hiyo ndio naambia, ndio kampeni zilikuwa zinafanyika na maproducer wanapiga, ukimrekodi Dudubaya hatutapiga nyimbo zote utakazorekodi. Hapo wakawini, maproducer wakawa wanaogopa kunirekodi. Madirector wa video wakaambiwa hivyo hivyo the same, wakawa wanaogopa kunishoot. Ushanielewa? Wasanii wakaambiwa ukiimba na Dudubaya hatutapiga nyimbo zako. Wasanii wakaambiwa ukimpost Dudubaya kwenye Instagram yako kesho nyimbo zako hazisikiki. Hiyo ndio ilikuwa kampeni, lakini mimi nilikuwa nacheka. Ishara Rose
Ukimposti Konki tuko na wewe.
umeisha, hatuko na wewe. Ndio maana niwaambia weusi ni wanangu. Jinako nilimuita kwenye collab kwa Tita, njoo niwekee chorus. Aliniambiaje jinako? Wewe ni mwanetu, nikikupigia tu chorus na nyea kambi. Kuwaga na cheko, unajua mimi na enjoy vita. Shara waga na enjoy vita. Kola ya vita. Jua mbinu za adui. Jua na silaha aina gani. Jua wako wangapi. Jua eneo la jua ramani. Uwezo ukapigana vita hujui. Hujui ramani. Adui yuko wapi?
Mambo ya mepo hiyo.
Map hiyo. Alafu wana silaha aina gani? Wako wangapi? Mbinu zao ni zipi? Ndio maana wale jamaa kuniweza mimi kwa sababu naijua vita vizuri, lakini sikukata tamaa. Ushanielewa? Hata Alikiba niliambiwa na Shikaifa anasema hakuna mtu anatutetea kama Dudubaya. Alikiba mwenyewe. Kwa hiyo wana appreciate lakini hawawezi kuja front. Umeelewa? Lakini yes, kwa sababu wanaogopa sasa watazimwa. Kwa hiyo na mimi waga nawaambia wewe, sikiliza. Hili ni tanuru la moto. Niacheni mimi niungue. Nyinyi kaeni pembeni. Lakini for now, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo Roho Mtakatifu, sasa hivi wasanii hawataki tena ujinga. Ndio maana unakuta Nyami anatoka kwa Nandi anakinukisha.
Kwa nani?
Nani anatoka huko anakinukisha. Nani anatoka huko anakinukisha. Yaani sio waoga tena.
Lakini
Hata juzi wamekuja ma legend kibao, kina Sogi, kina Duli, kina nani wamenifuata hapa. Wanaambia sasa is over. Tumeshachoka kunyanyasika. Yaani kila mtu sasa hivi kaamka. Kila mtu kaamka. Hawataki tena ujinga wa wasanii sasa hivi. So hiyo ndio nakwambia nilikuwa nikizungumza.
Revolution must be done. Nilikuwa namaanisha revolution lazima itimie, mapinduzi lazima yatimie. Ndio maana toka kipindi 2010 nasema revolution must be done. Sasa revolution ndo matunda yake yanaanza kuonekana. Sasa hivi mtoto mdogo unamzingua kwenye lebo, kama unavyoona Hansi Stone. Hansi Stone asingeweza kuongea yote kwamba nimeandika nyimbo hii, nimeandika nyimbo hii, nimeandika nyimbo hii, nimeandika nyimbo hii, sababu alikuwa anatishiwa.
Ah, ole wako useme.
Ole wako useme, ole wako useme, alikuwa anapigiwa simu anatishiwa. Lakini angalia dogo alivyokinukisha, kila mtu akajua kaandika nyimbo ngapi pale Wasafi na zote ni hit. Kwa hiyo hakuna uoga tena. Ndio maana anatumiaga neno moja, Mambas 24, we never give up, we never been scared. Yaani hatujawahi kuogopa. So sasa hivi wasanii wote hawaogopi. Ukimzingua na kuzingua. Sababu ishaona hapa tunatumika, hatupati chochote, tunaambulia umaarufu. Umeelewa vizuri?
Unapewa zawadi ya Corolla.
Wewe niache wale.
Unapewa zawadi ya gari. Lakini Yammy ulikuwa unamuonaje Yammy wa Nandy?
Yeah, she's very talented. Yaani Yammy pamoja na nani yule aliyeimba na Harmonize?
Angela.
Angela
Nani? Fina.
Fina, yani hao ni wakali wote. Huyu mpya kaimba nyimbo na Harmonize wakajifanya kama wapenzi hawa.
Ebby Chams.
Yes, talented. Fina ni mkali, Lonte Angela mkali, Chanel na Yammy naye ni mkali. She's beautiful kama alivyo nani Chams. Fina alivyo beautiful yani hivyo, yani unaelewa. Kwa hiyo ni mikataba ndio inawagandamiza mikataba. Kwa hiyo mikataba lazima, nafikiri ushauri ni kwa BASATA kama walezi wa sanaa waifuatilie, ni serikali ile ifuatilie mikataba. Hauwezi ukawa wewe ni chombo cha serikali alafu unalea watu. Mimi mwenyewe eti wile sasa hivi akafanye kazi kampuni fulani, alafu mimi ni babake nisifuatilie mkataba wake kweli?
Hapana, haiwezekani.
Wewe mwanao anaweza kaenda kuajiriwa sehemu au kucheza mpira sehemu, usijue mkataba wake.
Lazima ujue.
Sasa kama nyinyi BASATA ni walezi wa sanaa, jukumu lenu liko wapi kwenye mikataba? Kila siku wasanii wananyanyasika, wanahama lebo, kwa nini msitengeneze mfumo kwamba lebo yoyote, na lebo anazisajili wenyewe, lebo yoyote kabla hujasaini
Msanii.
msanii mje hapa, kuwepo na kopi ya mkataba hapa, mwenye lebo ana mkataba na msanii ana mkataba. Sasa kama mnatoa kibali cha promoter ndiye tamasha na wanaoimba ni wasanii na wasanii ni watoto wenu, alafu mwisho wa siku msanii anafanyishwa show mikoa 7 hajalipwa hata 100, wewe unafanya kazi gani? BASATA kuna wanasheria pale wanalipwa pesa na serikali, kodi za wananchi, mnafanya kazi gani? Ushana vizuri. Kwa hiyo problem inaanzia kwenye mikataba, kuanzia walezi wenyewe kama wazazi. Hiyo ni sawasawa na mwanao akaajiriwe sehemu bila wewe kushiriki kwenye mkataba.
Wengi walisema kwamba Nandy hana uwezo wa kusimamia msanii na ndio maana ameamua kujivua kwa Yammy, akamruhusu Yammy aondoke.
Yaani leo unarudisha, unajua wewe sipendagi. Unaona unanizinguaga. Tulishazungumza. Ukifanya kitu kwa sababu mtu fulani anafanya utafanya. Shazungumza hizi leo, hizi lebo haziwezi kusimamia msanii, ndio nikatolea mfano yuko na mume wake Billnass. Lakini sasa tena unarudi nyuma vipi? Wewe unajua na unanichosha, hebu jikate bwana. Hebu nenda zako.
Neno moja kwa Yammy baada ya kusema kwamba alikuwa anapitia situation ngumu.
Sasa hiyo kasema situation ngumu, mimi sijajua ni situation gani, kwa hiyo siwezi kufafanua. Yeye kasema situation ngumu, sasa hivi yuko huru na ana furaha. Kwa hiyo afunguke kwa Tanzania alipitia zipi? Labda alipitia.
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa. I say. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.